Begin by saying this, Bwana Speaker. Speaker mwenye alikuja mbele yangu kama si rais alisema Raila huwa haanguki kura, na ni ukweli haangukangi. Shida ni hatangazwi na hatawahi tangazwa. Lakini ningependa niseme hivi, Bwana Speaker, that was just a statement, but now I want to talk about mada yenye inauliza between ODM and UDA 2027 gani itakuwa imekufa, Bwana Speaker. But I want to take this direction in giving my discussion, Bwana Speaker. Both ODM and UDA, nikiangalia na nichunguze vizuri, both of them ziliundwa kwa misingi ya ethnicity. Na nikiangalia saa hii nikisema ODM, majority will think of Luo Nyanza, Wajaluo, ni ya Wajaluo. Nikisema UDA, Bwana Speaker, majority will think of Central na Rift Valley. And I want to tell you this, the moment ile siasa ya ukabila itaisha hii Kenya, hii vyama yote itaanguka. Na the moment we are still propagating siasa ya ukabila yenye tunaongea kama Wajaluo, kama Wakikuyu, these political parties itaenda even beyond 2027. So tukikuja hapa, Bwana Speaker, na tunasema ya kwamba itakufa, then we need to ask ourselves, which strategies do we have, Bwana Speaker, ya kuua ile siasa ya ukabila yenye imekita mzizi hii Kenya, Bwana Speaker, because that is the only thing that will bring down ODM ama ita bring down UDA kama vyama vya kisiasa, Bwana Speaker. Nikiangalia about Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuvie kule kama chair wa African Union, Bwana Speaker, I really respect language. Mtu akisema if na nikuje hapa niseme hakuna maneno ya kuanguka, then it's like I don't understand hii if inasema nini, Bwana Speaker. Raila Amolo Odinga akianguka African Union, anaangukia hapa Kenya. Akiteleza pale anaanguka hapa Kenya. Na akirudi hapa Kenya, we are going to have Raila Amolo Odinga on the ballots 2027. Juu kitu itatoa Raila kwa ballot ni kifo, Bwana Speaker. So wenye hawataki Raila Amolo Odinga kwa ballot 2027 waombe sana Raila Amolo Odinga ajipate kama chairman wa African Union. And the moment Raila Amolo Odinga amepatikana kwa siasa ya Kenya, then nakwambia itakuwa ngumu upande wa William Samoei Ruto. Hizi sarakasi yenye tunaona ati wanajaribu kufanya pamoja, hii tu ni ya kuangalia kama atapata huko ama haezi pata. But I'm telling you for a fact, akianguka there is no way Raila Amolo Odinga can work together with William Samoei Ruto wakuwe ballot moja in 2027, Bwana Speaker. Hiyo ndo mtazamo wangu kwa hii siasa.
Thank you very much.